Sasa lazima nijue huyu mke wangu akienda dukani huwa anaongea na nani kule barabarani.
Oh my God. Did you?
Mtu anaenda dukani basi anakaa masaa yote anaongea na nani huko barabarani?
Gereji. Wafanya nini huko juu?
Nini? Nini? Hebu nisubiri hapo hapo, nisubiri hapo, nisubiri hapo hapo.
Ah. Sasa hata ungeanguka hapo ungekuwaje jamani? Gereji una tabu wewe.
Tangu nilipokutuma mpaka sasa hivi ulikuwa unafanya nini kule? Ulikuwa unaongea na nani? Ha? Nimepanda pale ili nikuangalie kama kule njiani huwa uongea na nani wewe.
Gereji huyu wako utauacha kweli? Yaani muda kidogo huu, dakika ngapi? Hata hazijafika dakika 20. Tayari umeanza kunitafuta.
Twende nyumbani huko.
Wivu utakuua Gereji, mimi nakwambia.
Twende nyumbani.
Wivu utakuua.
Basi mbona sijakufa? Twende nyumbani, twende nyumbani utaniona.
Wataka kufa kumbe?
Twende nyumbani.
Ah, una tabu lakini si vizuri hivyo.
Nikikutuma dukani nataka uje haraka haraka. Si mambo unatuma dukani, uenda kununua kibiriti, uenda masaa 3. Ya kazi gani? Ama kuna watu kule njiani huwa unaongea nao?
Masaa matatu. Ah, una tabu wewe. Yaani mimi basi sina akili, yaani mpaka ni kiberiti basi kinifanya nikachukue masaa 3 mazima.
Lete kitu huko.
Una
Sasa nikwambie wewe. Nataka usikie na usikie kwa makini. Eh? Mimi napata shida sana kuhakikisha wewe unakaa vile ulivyo. Na mimi sitakubali wanaume kushare na wanaume wengine. Mimi napata shida, natoa jasho, nabigilika huku na huku, alafu wewe eti ni kuone na mwanaume tu kule, umeshikana na mwanaume tu, wachakachika na mwanaume. Sitakubali. Umeelewa? Na sitakupatia hiyo nafasi hata kidogo. Wajua nyinyi wanawake mna tabia moja. Mwanaume anang'ang'ana hivi, anakung'arisha hivi, alafu badale huenda kuvunjia vunjia shingo mwanaume mwingine ambaye hata hakuhusika lolote kabisa kwenye kuhakikisha anakuweka vizuri.
Gereji una tabu. Mbona ongea sana lakini?
Tabu gani? Na nakwambia ukweli,
Ha? Yaani wewe basi ongea pere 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 pere. Maneno 100 ni kidogo. Umeniona na mwanamume wewe?
sijakuona na mwanaume, sijakuona, lakini lazima nikulinde.
Umeniona na mwanamume? Ah. Kwani mimi ni mtoto? Hivi unaonavyo mimi ni mtoto? Yaani umekuwa sawa, wewe umekuwa askari. Kila niendapo uko hapo. Kila wanichunguza, wanichunguzia nini? Kwani mimi Gereji mimi siwezi nikajichunga mwenyewe?
Sasa nyinyi wanawake nyinyi, sisi ndio askari yenu.
Ah ah. Usiseme wanawake, usiseme wanawake.
Unasikia?
Sema mke wangu mimi.
Mimi ndio askari wako sasa. Na siwezi kuruhusu mtu eti akuchezee njiani, barabarani nini, haiwezekani. Mimi natumia pesa na hakikisha mimi mwenyewe, angalia mavazi yangu vile yalivyo, ni kwa sababu yako wewe. Alafu eti jamaa tu linakuja tu hivi hivi, nikikushika nitafanya kitu kibaya.
Wanivunjia heshima lakini. Gereji wanivunjia heshima mume wangu.
Nenda ukanipatie maji huko ya kunywa.
Ah ah, wacha nikwambie wanivunjia heshima.
Hakuna cha kuvunja heshima.
Yaani mimi nitakuwa siwezi nikajilinda mimi. Nitakuwa siwezi nikajilinda mimi mume wangu.
Jilinda, mwanamke anajilinda, jilinda nini?
Yaani mpaka ni umenifanya kama mtoto kabisa, hata kijiji chote hichi basi kama mimi peke yangu ndo nimeolewa.
Unajilinda nini wewe?
Usinichukulie poa lakini Gereji, tafadhali nakuomba.
Unajilinda nini? Mwanamke anaweza kujilinda peke yake.
Wewe ni mme wangu, ulinikubali kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tumekuwa watu wazima. Basi wewe kila siku mguu na njia, kila siku mguu na njia. Utaacha lini lakini hii tabia? Ha? Gereji. Utaacha lini mpaka hata karibu tuwapata wajukuu? Wewe basi kila mara tu ni kunichunga tu kunichunga. Yaani nitakuwa mimi sina akili sasa. Siwezi nikajichunga, sijielewi. Yaani niko tu yani mtu kama lofa na wanifatafata tu kama yeye sina mbele wala nyuma.
Mimi siwezi amini mwanamke. Mwanamke haaminiki.
Kama ulifanyiwa huko nyuma ni hao wengine, lakini sio mimi. Mimi nilijitolea na roho yangu moja ile kukupenda wewe na ni wewe, lakini wewe huniamini kabisa kabisa kabisa, wanivunja moyo. Lakini mwenzangu,